Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia tena nafasi hii. Pia tunashukuru mchungaji kwa kuweza kunipatia nafasi hii. Sijui nitajaribu kukata ama aje kwa sababu muda wetu umekimbia tayari. Nilikuwa nafikiria leo tutajaribu kubadilisha kidogo, lakini naona bado tunahitaji maombi kabisa. Bado tunahitaji maombi wapendwa, sababu muda wetu na tunakimbia sana, na unajua neno la Mungu sio mzuri kulikimbiza. Sijui wakati tunafanya vipindi vingine tunakuwa na mida mingi sana, lakini wakati wa neno la Mungu ndio tunaanza kuharakisha, kwa sababu hatutaki kusikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajipatia mida yetu wenyewe. Haleluya. Najua vitu vingine lazima tuvikemee mbele ya madhabahu. Haleluya. Ya muda tunaendelea sana kuyoyoma kwenye muda. Mafundisho yangu niliandaa, sijui kama nitayamaliza kwa muda huu ili nimalize 1:30. Tajaribu ku figure out, niangalie jinsi ndafanya. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa kunipatia nafasi kama na hii. Vile vile najua kwamba kuna wale ambao wameshukuru sana na kuna wale hawakupata nafasi ya kushukuru, lakini neema bado ya Mungu iko juu yetu. Haleluya. Mimi vile vile namshukuru Mungu kwa makuu anaendelea kuyatenda ndani ya maisha. Na pia unajua kuna jambo Pastor Deo alisema kusema kwamba wakati mmoja walio na Mungu huwa anawafuatilia. Na mimi namshukuru kwa sababu nilikuwa natafuta kazi nyingine wapendwa, na Mungu akanipatia kazi nyingine yenye ninafanya kwa sasa, ili niweze at least nikuwe napata hata at least na mimi kutoa hata sadaka wapendwa. Haleluya. Ama sio hivyo? Tunataka Mungu atupatie kazi, ndio kazi ya Mungu iende mbele. Haleluya. Yeah. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuingia kwangu kwa hiyo kazi ambayo ninafanya ni muujiza. Kwa nini ni muujiza? Kwa sababu unajua kazi za Ulaya, hata kama una madokumenti za aina gani, usijipige kwamba wewe una qualify. Lazima kukuwe mtu mwenye atakugilise tu pale, akuingize pale. Haleluya. Hata unaweza kuwa na madokuma yako na qualify, lakini hakuna mtu, kama hujapata connection mahali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilipopata hiyo kazi, kitu cha kushangaza, aliyeniingiza pale rafiki yangu, unajua Mungu anakuaga na connect. Huyu sio Mkongomani, sio Mgani, ni mtu kutoka Sudan. Kwenye ninatumika kwa leo kwa kazi yangu ambayo nimefanya miaka 10, ni yeye aliniingiza pale. Tena wakati alianza tafuta kazi, akaenda tumika mahali ingine, tena yeye akaniingiza pale. Haleluya. Baada ya kuniingiza pale, akapita natoka. Unasikia? Aliniingiza kisha akatoka. Alitumika wiki kama ni moja tu, alipokea kama ni moja na akatoka. Lakini nilikuwa niko tayari. Sasa mimi naendelea na hiyo kazi wapendwa. Haleluya. Tunaomba Mungu atusaidie zaidi ili tuendelee. Mimi nasemaga hakuna kenye hakiwezekani. Panapo nia pana njia. Haleluya. Mnakumbuka Friday nilikuwa nafuata mahubiri. Nilifuata kila kitu kinaendelea na nilikuwa kwa kazi. So hiyo ndio neema mimi naomba Mungu. Hata kama siwezi ongea, lakini acha nifuate kile ambacho kiko kinaendelea katika kanisa ya Mungu. Haleluya. Sababu siku hizi tuna nafasi ya masimu, tunaweza weka earphone na unasikia vile vinaendelea. Usikatae kuhudumu ama kufuata huduma kwa sababu uko kazini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi acha nikimbie haraka haraka, sitahitaji kutafsiria. Kama unaweza msaidia yule ndugu pale nyuma, kama atajua, kama atasikia ama hatasikia, lakini muhimu zaidi umtafsiri, ili naye aweze kuelewa kwenye tupo. Nitakwenda kuchanga Kiingereza na Kiswahili wakati moja moja. Haleluya. Nilipokuwa naandaa, nilikuwa na topics ambazo nilikuwa nimeziandaa ili niweze kuongea kuhusu siku ya leo. Lakini kuna topic ambayo Mungu alitaka nizungumze na nyinyi. Unajua nambari 7. Okay. Asante sana Bwana. Mungu akubariki papa.
Kwa sababu nambari 7 ni nambari ambayo Mungu inakuwa inakamilisha, right? Na hii nambari 7 leo nimejisikia niongee sababu 7 ama alama 7 ambazo zinakufanya uweze kuelewa kwamba wewe unatumika na mapepo ama aliye karibu yako ni mapepo. Najua watu hawampendai kusikia pepo. Bwana Yesu asifiwe. Mtanielewa kidogo, mimi nakuanga kama mwalimu kidogo kwa sababu nifanyaka pedagogy. Mimi napendanga teaching sana kuliko vile vya kurukaruka sana. Ya. Mie a little bit nakuanga different kidogo, si ndio wandugu? Kila mtu anajijua. Mie napendanga tujifunze kwa sababu Biblia inatuambia kazi ya mwalimu ni kufunza, yani ku clean up. Hatukuji kanisa tena tuokolewe, tunakuja sasa tufunzwe ili tukomae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuangalia, unaweza kuwa wewe unaishi maisha yako lakini unaongozwa na demons, wala unaongozwa na mapepo. Kuna watu wanaishi maisha yao lakini wanaishi maisha yao kufuatana na mapepo yanavyowaongoza. Wala kuna watu ambao wana mazingira yao lakini yale mazingira ndiyo yanawadictate, na yale mazingira ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jiuliza mbona mimi ni mchungaji? Unaweza jiuliza mbona mimi naishi kwenye maombi kila siku? Kuna mambo unayaonaka haiko wewe, kumbe ni mapepo unaonaka. Ukikuja hapo unaanza kutuambia Mungu alinionyesha hivi ni hivi, kumbe ni mapepo ndio ilikuwa nakusumbua. They are just demons. Why? Kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani anakuwa tu anatuwinda. Haleluya. Katika kitabu cha Ayubu ya kwamba shetani anakuwaka tu anatufataka kwenye tunaendaka, anaendaka anatutafuta. Kila kitu tunafanyaka anaenda anatufuata. Juu ya nini? Ili apate kenye atabebea Mungu ili aweze kutushtaki, kwa sababu jina lake ni mushtaka. Haleluya. Ni mushtaki wetu. Shetani anatushtakingi. Haleluya. Ever since ninasimama mwaya madhabahu, jua kwamba njia zangu na nyayo zangu zinafuatiliwaga. Unaweza jiona ukikuja hapo unasema, mimi hakuna mtu anani, it's just simple. No, kuna mtu anakufuataka. Kuna mtu anajua jinsi unatembea. Njia zote utazitembea, kuna mtu anakusuivre. Kila siasa utafanya, Mungu anaijua na anakuaga na kuexpose finally. Haleluya. Na mimi nataka niongee mambo the 7 crucial signs that someone in your life is a demon or is a demon. Unaweza shangaa mke wako ni demon, you don't know. Unaweza shangaa mume wako ni demon. Unaweza shangaa hata mtoto ambaye uko naye is a demon in your life and you will not even believe. How come? Sio lazima mtu apagawe aanze kurukaruka, lakini kuna things that these kids will impose you to do which are not God's things. Hallelujah. Kama sasa tuko kipindi cha Halloween ambapo watoto wanaweza kukuimpose kwenda kuwanunulia makandi za Halloween ambazo zina maana tofauti. Mimi natumika saa hii kwa Walmart na nadili kwa zile makandi. Ukiona maandishi na vingine mapicha na vingine ambavyo viko pale ndani ni vitu vya shetani. Lakini kwa sababu wewe ni mtakatifu, wewe ni mpakaliwa wa mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, unakuwa impose na watoto wako uwabebe kule waende wanunulie zile kandi, wala uwanunulie mamaske za shetani. They can possess demons when you don't know. Hallelujah. Tunaenda haraka. Saini yangu ya kwanza nakwenda kuzungumzia. Nimesema kuwa na demo ama wewe kuwa demoniac ama kuwa na mtu ambaye yuko karibu yako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa mambre wa familia yako, lakini ni demo kwako. Hautaelewa. Twende. Haleluya. Unajua kama shetani mtu anakuanga anacheza na mind zetu na anakuanga anatufuatilia jinsi tunaendaga. Na wakati anapotufuatilia anakuwa anajua. Unajua nikitaka kukuweza lazima nijue kwanza weakness yako iko wapi. Haleluya. Ndio ndaweza kukutravailler vizuri. Na shetani mbele aweze kukutumia, mbele aweze kukuatakia, anatafutaka kwanza udhaifu wako uko wapi, na ndio pale anaingiaka ndani. Na adui wa mtu ni nani? Mitume wa Yesu akauliza aseme, na adui yangu ni nani? Ni yule ambaye yuko karibu na wewe, ndio adui yako.
Ndio shetani wako. Haleluya. Number one, ndakimbia haraka juu ya muda, sitaki kukula muda. Number one, kama uko na kitabu, nimeprepare kwa English kidogo. Extremely hostility toward the word of God or anything holy. Wakati uko na mapepo ama na demons, nimesema extremely, watu ambao uko na pepo utajitambua baada ya mahubiri, utajitambua uko wapi. Je, uko salama ama hauko salama? Ukiwa na pepo ndani mwako, kuna vitu tunaita unakuaga na kitu unakuaga hostile, hautakagi kusikia kitu inahusiana na Mungu. Haleluya. Hautakaki kusikia kitu kinahusika na Mungu wala kitu chochote ambacho kinahusika na utakatifu, kwa sababu mapepo hayawezi kuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You can know someone who is a demon through the word of God. When you have the word of God, hallelujah, when you possess the word of God, no demon will ever come closer to you, because mapepo hayawezi kuwa karibu na Mungu. Tutaona mifano. Wakati demons ama mapepo yako ndani mwako, ama yanakuwa na wewe, ama yanakuwa jirani yako, hayawezi kukuzogelea kwa sababu wewe ni mtakatifu. Hakuna giza na nuru, hakuna connection. Haleluya. Ukijipata uko naona mapepo kila wakati, inamaanisha kuna mahali bado gari nakosea, hauja fit in. Haleluya. Hauja fit msisteme ya Mungu. Kuna vitu ngali, ukikuta mtu angali naota mapepo kila mara, anaota mapepo amemkimbiza, anaota sijui amefanya hivi, ameota hivi, ujue kwamba kuna mahali bado haujaingia, kwa sababu hakuna connection ya pepo na utakatifu. Ukijiona wewe ni Mkristo, wakikuambia tuna mafungo leo, unakuwa wa kwanza kukimbia, you not fit yet. Kuna mapepo bado inakusumbua ndani mwako. Wakati ambapo tunasema tuna usomi wa neno la Mungu, wewe hauna time ya kuingia kwenye neno la Mungu, ujue kuna pepo fulani bado ingali inakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you can't feel comfortable. Acha nikwambie, wakati uko na dhambi, wahubiri neno la uzinzi na unafanya uzinzi, you don't feel comfortable. Hauwezi enda tena pale kwa sababu wameongea kile ambacho kinakusumbua. Now when somebody tells you the truth, you will not be friend to that person. Na ndio sababu nakuta kwamba watu wengi tukiwa kwenye dhambi tunajiekartaka mbali na mambo ya Mungu. Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikia. The more you listen, the closer you come. Hallelujah. Na mapepo wanajua tukiendelea kusongea kwenye mambo ya Mungu zaidi, tutariske kuokoka. That's why you see some people anasema, akisikia injili anasema, achana na hivyo, sina time. Kwa sababu anajua udhaifu wake ya kwamba nitakapojijongeza kwenye haya mambo ya Mungu nitashikwa. So, lazima nijiweke mbele za Mungu. So you can have demons, mpendwa. Unaweza kuwa na demo ambayo inakusumbuaka, haikupatiaki nafasi uingie kwenye mambo ya Mungu. Haikuwa, yani wewe, Biblia inatuambia kwamba roho inataka lakini mwili unakataa. You trying to go to things of God, lakini unasikia kuna kitu kinakwambia no, still early. Unataka kwenda aje ungali kijana? Stop! That is a demon controlling you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do you believe unaweza kuwa na kademon kikasha kusumbua? Every time ukitaka kufanya step vitu vya Mungu kanakwambia, sasa unataka acha hiyo vitu. Just stay there. Usiende kwanza. Unataka kubali. Let me tell you. Ninaweza sema nilikuwa na kademon maybe. One day pastor kaniita ananiambia, so Baba Rosie, I think it's time to pray for you to be a pastor. I'm like, no, no, no. Demon was me.
Na attend church every day. But the demon was still disturbing me, telling me, no, ukikuwa pastor, these things will be gonna be this. These things itakuwa hivi. Hautakuwa tena unafanya hivi. Hautafanya hivi. Hautatembea hivi. The demon was telling me something that I should not accept to lay hands on me. Hallelujah. But at the time nilikuja kutambua nikajua shetani, even Jesus when Peter, Biblia inatuambia Peter, wakati Kristo aliuliza watu wanaongea nini juu yangu, wote wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe sijui ni nani, Nabii Eliya, wengine, kila mtu akapapasa papasa. Lakini neno la Mungu linaniambia kwamba baada ya pale Peter akafunuliwa, akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Yesu mwenyewe akanyamaza, akafurahi, akasema hii haikufunuliwa tu na akili zako, lakini ni neno Roho wa Mungu ndio alikufungulia uweze kujua kwamba hii maneno naongea ni ukweli. Haleluya. This time Peter alikuwa anajazwa, Roho wa Mungu alimtembelea. The Holy Spirit came to Peter and revealed that this is the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. This is the same same Peter. The same same Peter, the demon also came in when Jesus, he told them that I will go. Tunataka tuelekee sasa kwenye nitaenda kuteswa nikauawa. Peter tena akasema no, it can't happen. Lakini Jesus Christ, sababu lengo la Kristo lilikuwa kwamba afanye nini? Yatimiliki. Akamwambia koma shetani wewe. It wasn't Peter, the ule ule Peter ambaye aliyefunguliwa na Roho, lakini ndio huyu huyu tena Peter Yesu Kristo anamuita shetani. Lakini hakumwambia kama Peter, lakini alimwambia shetani aliye ndani mwako. My brother, kuna demon iko ndani mwako na anakuwa anakusumbua mpaka sasa hujawahi kujitambua. Hallelujah. Usually demons don't like to stay where the scripture is read or taught or talk about, because God is holy and righteousness, while demons are evil and deceptive. Hizi demon zinakuanga tu hivyo, hazipendaki. Zikisikia kitu nahusu neno la Mungu haziwezi kukaa pale, kwa sababu there is no connection. Hakuna connection ya demo na vitu vya Mungu, hakuna. Ukifika mkipindi kwenye unaanza kujisikia kwamba kuna ka deconnection kidogo na vitu vya Mungu, ujue kuna utawala mwingine unaanza kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Usijipige kifua, ujue kuna nguvu nyingine ilishaanza kukutawala yenye iko na kutoa kwa mapenzi ya Mungu. Biblia inatuambia aseme malaika Gabriel wanapiganiaka mtu muhewa, mwenye atabeba anaweza. Haleluya. Wanapiganiaka mtu muhewa. Roho ya mtu mtakatifu inapiganiwaka na malaika. Shetani anajaribu kubeba nani, Ange Gabriel anakuja anataka abebe, mwenye nguvu ndo anabebaka. Haleluya. Kumbe wapendwa, roho ya mtu ina maana. Wakati mmoja tunafika mahali, acha tusome katika kitabu cha Mathayo 20, 28, 8:28, Matthew 8:28. Mwingine atatusomea haraka haraka Marko 5:1. Tutasoma ni 1 to 20, lakini hatutasoma yote, lakini unaweza andika, tusome Mathayo 8:20 na Matthieu 8:28 jusqu'à 32 à 33. Tunaweza kusoma pia Mark 5:1 à 20, lakini hatutasoma yote. Kisha hiyo hiyo Luc 8, Luc 8 26 à 39. Unaweza kuisoma baadaye, lakini nitakupatia picha gani tunataka kusoma. Tusome kwanza hiyo Mathayo. Yes. 28. Yes.
Pouvez lire même jusqu'à 33.
Les démons priaient Jésus, disant, si tu nous chasses, envoie-nous dans ces troupeaux des pourceaux. Il leur dit, allez. Ils sortirent et entrèrent dans les pourceaux, et voici, tous les troupeaux se précipita des pentes escarpées dans la mer et ils périrent dans les eaux. 33. Ce qui les faisait paître s'enfuirent et allèrent dans la ville rencontrer tout ce qui s'est passé et ce qui était arrivé aux démoniaques. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Mathayo utakuta kwamba kuna story fulani inaendelea. Haleluya. Kuna historia fulani ambayo ilikuwa inaendelea pale. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa anatoka, alikuwa anapita. Wakati alikuwa anapita na mitume wanatoka kwenye bahari wanataka kwenda, Biblia inatuambia kwamba kukatokea watu wawili. Na hao watu wawili walikuwa wenye mapepo. Haleluya. Katika Mathayo Biblia inasema ni watu wawili, lakini ukisoma kwenye Marko Biblia inatuambia kwamba ni mtu mmoja. Katika Luka inasema ni mtu mmoja. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa anatoka kwenye wanavuka, wameshavuka sasa wanaanza kutoka, wakakutanana na watu wenye mapepo wawili. Acha nikwambie, wakati uko na Mungu mapepo yatakutii mpendwa. Mapepo hayawezi kukaa pamoja na. Je, Yesu alianza kuwauliza nyinyi wana mapepo? Yesu hakuwauliza nyinyi mko na mapepo sijui nini. Yaani presence walimuona tu Yesu hivi, ikaanza kusema yenyewe. This demon started speaking that Mungu Kristo mwana wa Mungu usituumize. Haleluya. Usituumize, hatuna probleme na wewe, hatuna shida na wewe, hatuna, we don't have problem with you. Please, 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 please. If you have power of God, demons will run from you. Haleluya. Mimi nashangaaga wakati mmoja watumishi wa Mungu unaanza kuombea sema pepo, pepo, toka, toka. No, they will have presence yako peke yake inafanyanga wao waanze kuongea peke yao. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? What problem? We don't have problem with you. Hallelujah. We don't have problem with you. Why are you disturbing us? Why do you want to disturb us at this time? Kwa nini unaanza kutusumbua saa hii? Bado unaanza kutusumbua na time yetu bado. Basi tunakuomba uturuhusu tu tutoke, tujiingilie kwa hizi nguruwe. Hallelujah. Because demons na mtu ambaye iko na Mungu hakunanga connection. They can't survive. Hallelujah. Demons haziwezi kusurvive. Baada ya kuona tu Kristo Yesu, zikaanza kutetemeka peke yake na zikajipatia plan d'action, zikajipatia mpango. Bana, please usiniue. Wacha tu, niache tu please, niache tu niende zangu. Ikaomba Mungu. So wakati uko na Mungu mpendwa, wakati uko na Mungu, bademo hawawezi resist, batakuomba tu, they will request. Kuna marafiki uko nao because you have power, because you are different, umechaguliwa. That's when you see friends start running away from you, kwa sababu waliona, walikuwa wanatarajia kwako kitu fulani. By now Nawaambia niache sasa, it's over. Hallelujah. Even in the life where we live, wakati ambapo utakuta kwamba ulikuwa na ka best friend kalikuwa kana kutumia kunjia mbaya, wakati unasemaga dunia bye bye, kanaanza uadui immediately, kwa sababu umetoka from that place, you become enemies. You have to do a decision. Fanya decision yako, toka kwenye huko, leave hiyo surrounding yako, hiyo mazingira yako, kama ni kumasomo, kama ni kukazi, kama ni mahali kwenye, please leave that environment. You have friends but they only talk bad things. Kila kitu wakiongea na wewe ni vitu vyenye havikujengi. They don't speak God's things. Kila mara vitu wanakuongelesha ni vitu vyenye havina uhusiano na Mungu. Those are not your friends. Those are demons. They're trying to pull you. The more you keep listening, the more you keep going in. Hallelujah. They have to understand you. Wakati tulikuwa tunakuja, Pastor Deo akasema, hey, nimesahau ringi yangu, nimesahau ringi yangu, nimesahau ringi yangu. Na bibi yake akaanza kusema, hey, nimesahau ringi, tuko na ringi, nimesahau. Nikamwambia, hey, ungali nakumbuka ring. Akasema, hey, lazima nikuwe na ring. Unajua wakati unavaa ring, wakati mmoja mtu kanakupatia kaadabu kidogo. Nikasema, kanakupatia kaadabu kidogo. That's true. Wakati navaa ring, hakuna mtu atakuja kunichezesha ovyo. Are you married? That's the question wanaulizanga. Are you married? Yes. Sio lazima nijiexplique. Lakini akishaona at least atakuwa na ile swali kwanza, are you married? Unaona? Ndio sasa atajua si ataendelea akijua niko naongea na married person. Hallelujah. Hallelujah. Tulikuwa tunazivaa hatujaoa, lakini hakuna mtu alikuwa anatuulizaga are you married? Kwa sababu walijua status zetu. Hallelujah. Lakini saa hii nikivaa mtu ataniuliza swali, you married? Atajua kama nisha divorce. Mimi nda explique sasa, mimi nakivaaga tu lakini nisha divorce. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunataka kumkaribisha shetani karibu yetu na sisi ndio tuko naye. We have power. Demons are controlling us kwa sababu we are giving them chances. That's why wanatu control. Let them know that you are not there anymore. Wale walikujuaka ile mahali wasikujue, wakikuona wanajua Baleke ashakuwa pastor. Ashakuwa pastor. Unaona? They know already. Wanajua tayari huyu hata kama tulikuwa tunaongea naye lakini alishakuwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kutambua demons. Yesu, demons walimtambua. Wao wenyewe walimtambua. You don't need to explain. Hallelujah. You don't need to explain. Watatambua wenyewe kupitia yale ambayo tunakuwa nayo. Hallelujah. The other point, haraka haraka, time zangu zinaenda wapendwa. The other point is they are always negative thoughts. These demons, Hannah, may God bless you, Hannah. These demons, they are always negative thought. They have negative thought. Hallelujah. Mademon, hawa mapepo wao wanakuaga na kitu tunaitaga negative thought. Always. Hakuna siku mtu aliye katika Kristo atakuwa na negative thought. Kila siku nakuta huyu mtu iko na negative thought. Do you know why? Unajua kwa nini mapepo yanakuatakaka kwa akili zako? Kwa sababu hii ndio wanaitaga wale waliosoma vizuri, nikikumbuka wanaitaga medulla oblongata. The central nerve systems zinatumikaka zote hapa. Mama Rosi jana alikuwa ananiuliza, akaniuliza aseme organ gani ya mwili inakuanga inatumika sana, iko 24/7 kwa kazi. Nikamwambia ni roho, akaniambia no, Oh, brain, bongo. Bongo hailalaki, bongo inakuwa 24/7 kwa sababu nerves, macho, nini, hii, akili, nini, kila kitu inakuaga pale. Sasa shetani, ubu shetani una profitaka for akicatch up your thoughts, done. Kila kitu utakuwa nasema, bakikupiga neno la Mungu unaleta reality. Bakikwambia you not supposed to be this, unaleta reality. Bakikwambia hivi unaleta reality, kwa sababu mawazo yako tayari ibilisi ameyashika. Na ibilisi akishashika mawazo yako, man, you cannot do anything. Even the word of God you cannot read. Unasoma neno la Mungu na wewe mwenyewe unaanza kulikritike. Hapana, kwanza huyu mwenye aliandika hapa ni kama hata hakukuwa sawa. In fact this one, hii ilikuwa ile wakati wewe mwenyewe unasoma neno la Mungu ndani ya Biblia na wewe mwenyewe unaanza kulikritike ukiona jinsi linaandikwa. Tena unaanza kulicriticize kwa sababu shetani ameshashika mind yako, central yote ameshika. Bwana Yesu asifiwe. There is power in hearing, thinking. Usually say something. Unakuta mtu kwa kusikia siko ku system, kuna nguvu. Shetani akishika kusikia yako, nikisema A, wewe unaibadilisha B. Shetani ameshika mawazo yako. Na hivi vitu vinafanyika ndani ya mandoa sana. Your husband is speaking this, unaibeba ku B. Your wife is saying C, you taking to Z. Your children are saying this, you take this. And this is demon possession. Because there is no way we are in the same situation. I speak A, you hear D. When we are in the same line, I have to speak A and you have to hear A. Siku yenyewe utafika kwa wakati ya kwanza mke wako kiongea A, unaisikia kama A, mume wako kiongea B, unaisikia kama B. Hiyo siku utasikia amani na ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako. Haleluya. Hata mkubwa yako, hata mama yako akiongea jambo. Let me tell you the truth, there is a time ilifikaga mimi kwa sababu nilikuwa na negative things. Niko tu na vitu kwa kichwa nasema mama yangu hakunileaka, mama yangu hakuninyonyeshaka, mama yangu hakufanyaka hivi. Akiongea tu mimi nasikia kama ananidisturb mkichwa yangu. Hallelujah. Because devils ana take over my mind, akinipatia negative attitude toward my mom. But by the time he came to sit down and say, no, shetani iko ananitawala. I have to love her. She's my mom, she brought me in this world. Anytime akiongea kitu, now ninaweza kuikala chini na nyamaza kimya namsikiza. But that time singemsikiza kwa sababu shetani alikuwa ananitrouble. Yani what I see when she talks, immediately nakiona negative. And this is happening in Christian. Wakihubiri neno, if I stand here today, start preaching, what you do? You hate me. You start hating me when you see me standing here. Ule baba Rose anaongeaka tu nini? Baba Rose anaongea. Pastor Theo akisimama tu kwa madhabahu anaongea hivi. No, it's not Pastor Theo. He's speaking what is touching you. Kwa sababu hiyo ndio neno. Haleluya. Kwa sababu ibilisi, shetani ameshika mawazo yako, hauwezi kufikiria kitu kingine, unaanza kuangalia negative peke yake. Kila kitu mtu anaongea negative. Mtu akiongea ni negative. Mtu akiongelea donc anything mtu akisema unamchukia. Then you become an enemy of everybody. Haleluya. Kila mtu akiongea adui. Ukifanya hivi, huyu akifanya hivi ni adui. Kwa sababu shetani ameshakuteka mawazo yako yote. Akikuangalia naangalia, nikiangalia mama Micheline najua tu hawezi ongea kitu. Haleluya. Biblia inasema mke wa Daudi wakati Daudi alikuwa anacheza, akacheza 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 akaruka. Biblia inatuambia kwamba mke wake kwenye alikuwa anakaa akapita na mdharau muroho. Haleluya. Negativity tayari kamuingia muroho.
Ya huyu Daudi naye mchunga mfalme mzima anaweza fanya vitu kama deja. Hata Daudi angeruka sasa aruke ruke. Maybe walitoka tu akamwambia sasa na wewe ulienda vitu vya venye havina hata haya. Haleluya. Yaani mtu amekuwa negative kwako, hii demon imechukua mawazo yako ikaiweka ndani ikikutawala. Yaani you don't see good things in a person. Only what you see is negative. This is a demon. Hallelujah. This is a demon, brother. Shetani anakuanga very smart. Tunakumbuka wakati alimpeleka Yesu kwenye mnara. Alicheza na mind yake. He was playing with his mind. Hallelujah. Tukikimbia kwenye kitabu cha Mwanzo. Nini shetani alifanya katika shamba la Eden? Alicheza na mind za Adam na Hawa. So when devil takes your mind, anakuwa shabeba kila kitu. Sasa anaanza kucontrol. Hallelujah. Akamwambia Eve, ati Eve, nafikiria kweli huyu Mungu. Wewe nafikiria Mungu aliwaambia msikule hapa juu. Alijua kwa nini aliwaambia juu mkikula hapa mnashanje, mnanyi mnakuwa wa Mungu. Akatrigger mind ya Adam na mind ya Eve. Lakini kwa sababu Eve opportunity tu ilipatikana, akavianguka ndani. Hallelujah. Sometimes the devil will trigger your mind. Atatrigger your weakness. Anatafuta where you are weak. Then once the opportunity comes in, ana use it. Hallelujah. What does Pastor Neza kutusomea haraka John 10:10. What does it mean? The thief comes only to kill, to steal, and destroy. To the fullest. Achia pale. The devil always he comes to destroy. Akishika mawazo yako, yeye ni kuja kubomoa tu. Hawezi shika mawazo yako sana anataka kukujengea kitu kizuri. Shetani, demons zikiingia, purpose. If demons comes into your mind, it's only to destroy, not to make something good. Hallelujah. Hallelujah. Not to do something good, it's just to destroy. That's the purpose. That's the plan. One way to know that one is a demonic possessed, they present negative thought every time at any given opportunity. When you are given opportunity, unaanza sasa. Na mama Sunta, nilikuwa namkania. Sasa hivi sasa ni chance. Sasa amenisema, hii ndio opportunity sasa taona. You see, you're looking for opportunity only for you to expose yourself. The devil anataka kukutumia. Unaona? They are always wanakuanga na ile negative thought. Anatafuta tu ka opportunity pale ndio apita na profite kukuingilia. Na fulani nilikuwa namtafuta for long. Hamjasikianga watu wanasema vile? Nilikuwa namtafuta kwa muda, mara hiyo leo nimempata. Ile kile kitakuwa kikue. Shetani anakuanga na trigger where you are, kwa sababu mawazo yako tayari ishakuwa negative juu ya ule mtu. Na ulisikia tu muhistoire naye aliongea, unaacha even the roots cause, unamwacha mwenye aliongea. Kwa sababu ulikuwa na target ule, unapita unasema naye aliongea, unaacha mwenye aliongea, unaenda kutafuta mwenye naye aliparticipate kidogo, ndio unaanza kumwatake. Ni shetani anakusumbua ndugu. Demons is disturbing you. Hallelujah. Number 3, acha nikimbie haraka. They are always full of lies and deceptions. Kila siku mademo wanakuanga wanadanganya. Lies ndo kazi yao. Yeye anakupatia truth, anaibeba kwa uongo. The Bible say, aseme oh, tusifanye hivi. Shetani anakuambia hapana. Who told you?
Walisema kunywa mvinyo kidogo sio dhambi. Nani alikwambia kama ukikunywa kidogo kuko shida? Nani who told you that drinking kidogo iko problem? Wanaanza kwa uongo inajaa wao. Ukiona uko na rafiki, ye kazi yake ni uongo tu, anakupigaka. Pita anamwambia tu, shetani ondoka karibu yangu. Please, we have friends. Utakuta you have a friend. Ye kitu anaongea kila kitu ni uongo. Hakunanga hata ukweli, kila kitu ni uongo, kila kitu ni uongo. Utajua aje? Maybe shetani iko namtumia. Ukweli zote yeye anaziwekaga uongo. Haleluya. Lakini Mungu hawezi fanya ukweli kuwa uongo. Ukweli ni ukweli. The truth shall set you free. Free indeed. Haleluya. Ukweli zote ni uongo. Yaani mtu anatafuta uongo tu njoo akumalize ndani. Haleluya. Ndapatia kwa mfano kadogo. Si mnakumbuka kati Yesu walimshika, wakambeba, wanataka kumsulubisha. Kulikuwa wapapa wengine kazi yao wao walikuwa tu pale kwenda wanafuatafuata Yesu. Kayafa, wanaenda wanafuatafuata Yesu. Bakiuliza, hey, wewe ni mwana wa Mungu? Anapita anasema, hey, yes, hey, yes, yeye baba alisema atavunja hivi, alisema atavunja. Iko najaribu kutawanya uongo ili tu waangamize Kristo Yesu. Why do you think? Why do you wish to be lazima tu participate mwa ile? Unakuta mtu anakuambia hauna hata problem. Unasikia mtu anakuja, hey, wewe acha tu, mimi nipatie hiyo problem yako, mimi ndaenda nayo. You don't know even the cause of the problem. Mimi unakuta mtu anakuwa, wewe acha tu, mie nitabeba hii. Mie nitabeba hii, nitabeba hii. Wewe acha niachie tu. Niexplique kwanza. Niexplique. That's the good term. Amerangua kesi, uongo anaanza kuifanya ikuwe ukweli. Sema tu kuwa mkweli. Kuwa mkweli mpendwa. Ukiona unaanza kukua mauongo uongo mingi, tumabitu vitu twa uongo uongo, twa masiri siri, twa mabitu, kumbuka devil is demons zinaanza kukutawala, mapepo ndio iko na kutawala. Umenunua kitu yako, ni pesa yako. Kwanza hii shida iko mu ma couples. This is something which is going on in couples. Sijui nini inaendelea mwa hizi nchi za Ulaya. Unanunua kitu kwa pesa yako. Why can't you come na useme, bibi yangu nimenunua hii kitu bwana, unaona aje? Nataka kusaidia mtu fulani kwa mfano. Nataka kuko ndugu aliniomba, nikakuta niko na pesa yangu nikanunua. That's ukweli, si ndio? Unakuja unaambia bwana yako, bwana yako anajisikia iko bien. Ah, yeah. Wow. Alikuomba, oh, mbona oh, mnaongea, at least umesema, si ndio? Lakini unakuta mtu umetumia pesa yako hiyo hiyo pesa yako tena we mwenyewe uko unajidanganya, na ni wewe mwenyewe ulinunua. Kuko wengine anakuja tu anaenda anatupa kitu kwanza pale, kisha anakuja hii kitu kumbe iko hapa. Na alishakinunua, mimi anaanza kuonyesha kama kitu iko hapa, yeah, inakuwaka hapa muda mrefu. Kwa nini unajida? Unakuta unaishi maisha ya esclavagisme ya uongo when you have right to kuongoza maisha yako. Wapendwa, shetani anatupresenta tu mauongo, kila kitu ni uongo. Ukikuta maisha yako yanaanza kudumu kwa uongo, ujue kuna mahali una lose, uko na lose direction. Ulienda ukafika mahali, acha nikwambie, na watu kama hawa ni watu wenye hawajaokoka. Tuko kanisani lakini tunakuwa hatujaokoka. Nilienda naambia bibi yangu nimeenda kazi. Haleluya. Nimeenda kazi. Madam, mimi naenda kazi, naenda kazi. Kumbe siendi kazi. Hata kama naenda kazi, kumbe nilipitia kwanza mahali, nikapiga pia yangu mastori kule, nikafanya baby nitafanya kule, kisha mimi naenda saa ama narudia napita. Kisha nakuja sasa na nilikuwa kazi. Mbona mara leo umechelewa? No, nilikaa kidogo tu overtime kidogo. Kumbe uongo, kumbe nilipita mahali nyingine. Nilitoka kazi mapema lakini nikapita mahali nyingine. Kwa nini usiseme tu ukweli kwamba nilitoka kazi, baada ya kutoka kazi nikapitia mahali fulani kuangalia kitu fulani, baada ya pale nikakuja nikafika na njoo sasa nimefika mapema, nimefika nyuma kidogo. Ukweli. Lakini shetani anawekanga uongo mumutu. Unaangalia, unaanza angalia, kwa sababu sometimes we do things, tunaendanga tunafanya vitu zenye ziko kinyume na mwingine, right?
Kwa Mungu vitu yote inakuanga hivi wazi. Mungu hata kukondane kwa vitu vyenye ulifanya clear. Mungu atakukondane kwa kitu kenye ulifanya kinyume na mapenzi yake. I don't think you can blame your wife or your husband or your kids. Akikupigia simu, "Papa, I will be late, daddy. We left school already, but I'm going to my friend. Then after that, I'll be home. What time do you think you will come?" Oh, maybe in 30 minutes I will be home. You daddy sitting home waiting for the kid. Si uko na confidence. Lakini you are just at home, unasikia time ya shule mtoto hajakuja nowhere, kisha unaona show up by 7 anafika kunyumba. What do you do as a parent? Uta act namna gani? Uta act angry. Na kwa sababu haunge act angry kama angekuambia mbele ya wakati. Haleluya. Hii yote ni shetani anakuanga ana prepare na watoto wetu na sisi wazazi na watu wote na wachungaji. Haleluya. Si wote anatumia. Shetani uses our anatuchukuaga na tuweka uongo sisi. Tunasema tunamaliza kile tena saa 7:30, lakini tunajipata saa 8. Si ni uongo? Ya, hatuombaki msamaha wapendwa. Si ni uongo? Si tuko hapa saa 7:30 ishapita. Lakini tuko muongo, tuko tunadanganya watu. Haleluya. Tujipange, hii ni uongo. This is lie and we have to repent for this. Tunapaswa kubadilisha time. Kama ni saa 8 tuweke saa 8. Lakini hii ni uongo, but tunaipakala mafuta and we see it's normal. Mungu, Roho wa Mungu anatuongoza bandugu. Wakati mmoja vya Mungu ni uongo. Tusijipakale mafuta. Shetani anatushikaga mahali. Anatuextendia matime zetu. Bamoja wanaanza kusirika, bamoja wanaikala hapa lakini akili haiko tena hapa. Lakini shetani iko na tu confuse. Uongo. That's what shetani does. Sasa tunaanza kukimbia kuneno la Mungu haraka haraka, tupite tu tumalize haraka. Haleluya. Ni kwa sababu tumalize tu bipite. Shetani anajua tu fanya fanya tu haraka bipite bipite juu watu wasi catch up when we can discuss. Haleluya. Their presence come with a decrease in spiritual energies. Haleluya. Mimi naanza kukimbia na mimi haraka tu. Kupitia hii tulizungumzia ni kwamba wakati moja ukisoma katika utaenda soma nyumbani, usome katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari wake wa 14 to 15. 11 14 to 15, 2 Corinthians. Hallelujah. These people, they sow seed of hate for you to see wrong in everything. Kila kitu wanaonanga tu ni wrong, wrong, lie, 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 lie. Kila kitu wanaonanga ni wrong, wongo, wongo, negative things ndio zinajamu wao. You can also read Ephesians. Hapa nimeongea kwamba you can get helped. Sometimes inakuwa ngumu, lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 18 kwamba tuzivae silaha za Mungu. Okay? The belt. Si mnajua hizo the belt, the helmet, whatever, the shoes, hizo vitu zote za silaha ya Mungu. Ukizivaa zitakusaidia kwa sababu ukweli utatembea na ukweli. Chapio ya wokovu, ukiwa na wokovu hautawahi kudanganya wala hautawahi kutembea katika njia zisizo za Mungu. Haleluya. Na ingine point ni kwamba they drain you energy. Hawa mapepo wanakuanga na kudrain. Unajisikia kufanya vitu vya Mungu, unasikia tu kokota kokota kokota. Unataka kumove on, unasikia ndo. Unataka kumove on, unataka kujiweka vitu vya Mungu, unasikia tu kingine kina chani chikali yangu. Kwa sababu spiritual mind yako, status yako walishai grab. Pepo zimekushika. Hata ukitaka kufanya vitu vya Mungu unasikia kama hauna energy. Nimetoka yangu kwa kazi bwana, acha nijipumzikie yangu. They are draining you, wanakudecrease spiritually. Mapepo. Ile zili ya kazi ya Mungu ilikuwa nayo hausikii tena. Unaanza kutaka ufanye kazi unasikia acha kwanza nijilalie yangu bwana, ya kanisa baadaye. Acha Kwanza nijiendee yangu shughuli zangu, vya chache baadaye. Wako wanajaribu kukudecrease spiritually. Hivi ya marepetition navyo kila mara. Kwanza nifanye shughuli zangu za maisha. They are trying to drain mapepo. They constantly provoke you to anger and wrath. Ya sita, ya tano, wanakuanga wanakukokota, wanakukozea hasira muwei. Kazi ya demons, they cause, wanakuwekanga hasira. Ushaona mtu anaishi maisha tu ya hasira, unajiuliza mbona huyu mtu maisha yake yote inakuwa ni hasira, kila kitu ni hasira, everything anger, everything, kila kitu ni hasira tu. But demons, hii ni demons wanakusumbua. Everything you do you are anger, kila kitu ni anger, kila kitu ni hasira. Hawa ni mademoni wanatusumbua wapendwa. They disturb us. Hallelujah. They disturb us. These guys, they play with our emotions. Unajua, demons, they know. Wanajua, Baleke. Baleke najua kwenye anafikaka tu ku 100% lazima ataripuka tu. Hey, it's not, this is emotions. Na shetani anachezanga na emotions zetu. Anajua huyu akifika tu kukadegree fulani ataruka tu. Ataruka. Shetani naye anakujaka pale anaanza kuchonga. Moyo wa mtu anaikala pale siko naangalia huyu jamaa. Anakuangalia, anakuangalia, anakuangalia. Anajua tu anataka kufika pale kwenye atakanyaga tu. Alipuke pa. Udhaifu shetani, mapepo wanatumianga hii. Najua hapa ndio nasikia mtu anakuambia sasa amenigusa sasa. Mshasikia hiyo language? Now he has touched me. Now this is what I was waiting for. Amegusa sasa kile kitu, amegusa sasa jipu yenyewe. Imagine a Christian, mtu ambaye anajiita Mkristo. Huwezi kuishi maisha ya kusema you are waiting for someone to touch you ndio uripuke. Hii ni shetani anakuongoza mpendwa. Na hauwezi kujitambua kama ni shetani. Mapepo yanakusumbua. Uko nachunga tu aseme tu. Tuko mkutano, tunapiga tu mkutano, mkutano, mkutano. Uko nachunga tu Baleke aongee pa, unaingilia pale watake. Shetani iko na kuongoza mchungaji. Unajua? That's devil. Kama hujitambui ni shetani. Na pale unaweza riski unabomoa hata kundi. Ama sio hivyo? Unaweza bomoa hata nyumba. Hujaonaka mtu anavunja ndoa. Kisha baadaye akienda kuikala chini anaangalia sasa nini lituma? Hii tu ndio lituma. It's too late, ushabomoa. Kwa sababu ulikuwa unachunga aseme tu vile kisha mtu anaripuka papa. Na ukashtuka na decision za vile mnatokeanga vitu vingi, right? So kwa hivyo Mungu atusaidie. When the Bible tells in the book of Psalms 62:1, ukisoma pale inakuambia kwamba when tunachokaka pale kwenye tunafikaga mahali tunakuwa drained, tumeisha nguvu, ndio kwenye Mungu anatokeaka. That's when God comes in. When you feel like you cannot do, unasikia moyo unakurudia. Kristo anasema nakuja sasa, nikurescue. Usivunjike moyo, nakuja sasa. Hallelujah. Kwa sababu they come to provoke. Wao wanakujanga tu wakuprovoke, wasikie kwenye huko ili uripuke na watu wanakuchukulia pale. Aha! Si ndio hawa wanaenda mkanisa? Hawa ndio wanaenda mkanisa hapa. Usikie venye anaongea, huyu ni mtu anaenda mkanisa. Kumbe ungejinyamazia yako kimya, habange kuambia vile. Lakini kwa sababu wanajua shetani anajua, acha tumturubulee hapa, njoo tuoneshe ubaya wa kanisa. Haleluya. Wapendwa, tujipange vizuri. When we are called Christians, Zip up. Haleluya. Zip up sometimes, zip up. Shetani, Kristo Yesu alikuwa na understand, anajua huyu sio Pastor Deo tena huyu. Huyu mwenyewe naongea hapa sio Pastor Deo. Hata pastor sometimes anasemanga, wapendwa mnisamee. Sometimes unajua nili yeah, you have to, sometimes unapaswa ujitambue kama hapa sio mimi tena huyu. Hapa kwenye naanza act, it's not me again. It's different. This is something different. Ndio sasa unaonanga wamoja wakienda kwa koti, wanafika pale anamwambia, You did this. Anasema, no, no. I don't know.
Ama umeua. No, ndio sababu wanawekanga kama manslaughter kama nini sijui. Yeah, you didn't intend, lakini ujipate umeua. Kuna jinsi wanakataga hiyo kesi yao, mimi sijui. Lakini you have to know kama Mkristo ujitambue kwamba hapa sasa nishakorogana na huyu ndugu, lakini nishaenda, nishavuka extent. Sio tena hapa. Rafiki yako, ndugu yako, kaka yako, mke wako, mume wako, mumekuwa maadui. Ilifikaka wapi? Ilitokaka wapi? Watu ambao mlikuwa mnakula meza moja, watu mmeishi maisha mazuri, leo mnakuwa maadui. Ilitokaka wapi? Jitambue kwamba shetani alishakuingilia. Na kama hauwezi kujitambua, basi mwisho wako utakuwa pale. Utauona tu mwisho. Haleluya. Lakini ukiwa mtu wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba msamaha, toa msamaha, maisha yaendelee. Haleluya. Amani Bwana Yesu asifiwe. Enga, hasira ni kitu kenye shetani anatumiaka sana. Hasira ni kitu kenye shetani anatumiaka. Akijua uko mwepesi wa hasira, anakutumiaka hasira. Mimi nishavumilia, nini? Nini? Mwingine hata niliona anachukua mpaka televizio mwanamke. Nilikuwa nafuata kanani kama hivi, anachukua televizio mnyumba. Anakuta bwana iko na bako na mwanamke mwenye anataka kumpatia kazi. Project ya mzuri anataka kuisimamia. Bako nje ya lupango iko nataka kusaini mapepa. Bibi anakuja. Ehe, kumbe huyu mama uko naye una nini? Anaanza kutumbuka. Haujajua nini inaendelea na huyu. Akaenda akachukua televizio mnyumba akakuja akakipiga chini. Akaanza kupiga majiwe. Again, again. Bwana akamwambia, what's going on? Oh, hapana, unanitaka mwanamke. Baadaye umeleta mpaka hapa. Nini nini? Hasira. Tulia. Elewa kwanza. Mwanamke anamwambia, sutulie kwanza tuendelee. Ule mwanamke anamwambia, kumbe hivi. Hata wewe siwezi kupatia kazi tena. Kama bibi yako anaweza ni handle hivi, hawezi handle kampani yangu. So it's done. Bwana bibi akaingia gari akaenda. Bwana akasema, hey, unaniharibishia kazi, unafanya hivi. Nilikuwa nishapata kazi yangu unaiharibisha. Bwana akakosa kazi, ile business ikakufa. Bwana akabakia na akamwambia, from now funga vitu yako kwenda, sitaki. Sababu umeshaniharibishia kazi. Kwa sababu ya nini? Hasira. Bibi akaanza kusema, nisamee, sitawahi kufanya tena, nilijua hivi na hivi. How did you know? Hasira ikikuja tujue ni shetani inakuanga na tutawala, wapendwa. Neno la mwisho, they are always jealous of your success. But demons, mapepo wanakuanga tu jealous. Wakiona unataka kuprogress, wao kazi yao ile kazi ulipata pastiri, ile kazi sasa ulipata, ile kazi ulipata, wewe unafikiri itakusaidiaje? Wewe mtu ulisoma ile masomo, sasa ile kazi itakusaidiaje? Kazi ya $20 parere itakusaidia nini? Huu ni demon iko na kusumbua kichwa. Ndio iko na kuonesha kama pesa, kazi ulipata na masomo uko nayo haviingiani. They are always there. Wanafanya vile njoo akudistract utoke tu. Kisha kesho aanze kusema, hey, pastor naye atapata kazi. Kila siku akipata kazi anaacha. Akipata kazi anaacha. These are demons. They can use your wife. They can use your husband. Just akushushe tu chini. Na kesho baadaye the same same person alikuwa anakushusha chini ndio atakuwa kwanza kukuongea. Yeye tena anakuwa kwanza kukulaumu. Haleluya. Si mnajua historia ya Ayubu? Si bibi yake ndo alikuwa anatumia pale. Anamwambia, achana na huyu vya Yesu, vya dini, vya Kristo. Achana naye. Sometimes demon will use our partners akuoneshe kama what you doing is nothing. Kisha baadaye ukishaacha tena yeye anaanza kuambia mimi siwezi ishi na mwanaume mwenye ana kazi. Na ulishaiacha. Unaona? This is demon mwenye anatumiaka hizi vitu. Success yako, utakuta mtu anapata kazi, anakuja anambia Pastor Deo ulipata kazi? Hapana, ule mwanamke Pastor Deo azipata kazi ovyo ovyo. Inapasha kuwa kuna deal inaendelea katikati ya Pastor Deo na ule mwanamke. Hazimpatia tu kazi ovyo. Anakuja kwa Mama Micheline. Bwana yako ile kazi hawezi ipata tu hivyo. No? Inaonekana kuna vitu fulani, kuna ma contract fulani walifanya pale, njoo ampatie ile kazi. So they start building stuff in you.
Kuonesha kama kazi bwana wako amepata, hakuipata tu, kuna dili fulani zilicheza pale ndio upate. Sababu hawataki success yako, wanataka njoo uanguke, mubakie tu mu ile maisha ya chini, ndio wanataka. These are demons. Hii ni mapepo. Inakutumia tu vile ili mubakie tu mwa ile hali. Akiona mwa ile action anasema hapa nabo maisha, unaona? Hii ni shetani anatumiaka hivi wapendwa. Tuko tunajua kujitambua. Wakati mtu anapromotiwa, anapata kazi, appreciate for that. Shukuru Mungu kwa ile, hata kuwe ndogo, ikuwe pesa ya kidogo. Hakuna pesa ya kidogo katika maisha, as long as itaingia ndani ni pesa. Shukuru Mungu, mwambie Mungu akusaidie, jitie nguvu, asukume mbele. Hiyo kazi, no, because always demons wanakuanga against success ya mtu. Hallelujah. Na God will always warn you. Acha nikwambie sasa ukweli. Hakuna siku utafanya kitu, pointi yetu ya mwisho, hakuna siku utafanya kitu Mungu asikuone. Acha nikwambie ukweli. Kila siku ukiongozwa na madevils, ukiongozwa na demons, Mungu atakuwa anakutumia watu wa kukuonya. Wakati unaanza ku lose control, Mungu atakuwa anakutumia watu. He did it to David, right? Akatuma Nathan. Akamwambia, enda ambia Daudi umeshavuka mpaka. Akampatia mfano akamwambia hivi, kuna mtu mmoja katika tajiri mmoja alikuwa na kambuzi kamoya, mwingine alikuwa na aka, lakini ule tajiri akataka kuchukua kambuzi ka watu hivi ne Daudi akasema kweli, yeah. Sasa huyu mtu hivi na hivi unaweza yeye mwenyewe akajiletea na hukumu. My friend, hawa mashetani wako always pale na Mungu hatatuacha. Mungu lazima atakuona. Ukianza kufanya vitu vya ujinga, Mungu anakuoningi. Jinsi atakuona, iko na njia nyingi, ataweza kupatia ma vision. Unakuwa nalala, unaota, unaona wenyewe bako wanakuonesha tu, bananionyesha hivi. Unakimbia kidogo, unaona wanakuonesha hivi. Unasikia mtu ametuma mtumishi wa Mungu, wengine sasa ndio hatupendi siku hizi. Bakuonye tu, hey, bakuonye tu, bakuambie benye Baleke benye uko unatembea ndani ya biko mzuri. Njoo siku mie na wewe enmity inaingia. Lakini Mungu atakuwa anatuoni kila siku kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Atatuonya kupitia ma visions, atatuonya kupitia neno la Mungu, atatuonya kupitia vipindi mbalimbali. Kuna masituation Mungu atakupitisha ndani za kukuonesha tu kama what you are going through is not real. Haleluya. Utapata bimaksida vingine, utapata sijui vitu vingine vingine vitakukujia tu maisha just kukurudisha, kukuambia kwamba ulisha divert. Mungu yuko nataka tu kukurudisha kwa mahali. Utapata kiaksida kenye hautakufa, me kitakufundisha, kinakwambia hapa inaonekana nimeacha mstari wa Mungu. Utakuwa uko unalala, unaona tu vision fulani na kukujia ya kukushauri tu, Baleke, Baleke. Mungu yuko ananiita tu kwa kazi ya Mungu. Unajaribu kungangana, lakini utasikia tu kuko kitu inakusumbua. Wakati mwingine utapitia vipindi fulani, hii vipindi tu unasikia nini, lakini uko unajaribu kama vile pastor anasemaka, uko unapata pesa, unapata tike. Unapata hivi, unapata tike. Unapata hivi tike. You have to learn through that. Tusidharau hiyo vitu. Ni vipindi Mungu anatupatiaka kutuonya ili tuweze kujifunza. Ni mashetani yanatusumbuaga ndani. Unaona? Kuna wakati mtu atakutumia mchungaji, anakuja na kuambia, Papa Baleke, Mungu amenionyesha njia unazozipitia sio nzuri. Nilikuwa nikiomba, Mungu akanionyesha hivi. Ukiwa mtu wa akili kama ibilisi hajachukua mawazo yako, utaelewa na utachukua hatua. Nilikuwa nalala, Mungu akanionyesha, nikaota, Mungu akanionyesha hivi na hivi. Usikuwe negative. Don't be negative to everything. Sometimes chukua positive. Fanya maombi. Asante mchungaji kwa kunipatia hii. Maybe Mungu yuko anajaribu kukuonya kupitia mchungaji, lakini kwa sababu umemzoea, alisikia, maybe alisikia habari ndio sana kuja kuniambia, na unavichukua tu kawaida. Let me tell you, utaumia mpendwa, utaumia.
Na utalia siku moja. Ile kitu kikuja kutokea, ndio pale unasikiaga kweli mchungaji aliniambiaka, lakini sikupendaka, nikadharau, nikaviacha tu vile, lakini kweli naamini mchungaji ni mtu wa Mungu. It's too late. Listen venye Mungu anataka kuongea na wewe. Hata kama ni ndoto, ifikirie. Hata kama ni maono, yafikirie. Hata kitu yote tatokea, acha Mungu akusemeshe mwa hiyo mambo, atakuona. Biblia inatuambia kwamba hatafanya jambo asipowajulisha manabii. Mapepo wanatuzumbua. Si ndio vile mama? Unaweza jionea tu ni kawaida, lakini mapepo yanakusumbua. Sometimes una act vile au acting. Unaanza jiuliza, mbona kweli ni mimi? Ukienda ikala unaanza kuangalia kukiona, sasa ni mimi nilikuwa naongea hivi. No, sio wewe, ni mapepo ilikutawala. Na kwa sababu tulikafungulia mlango ndio sababu kama tutawala. Bwana Yesu asifiwe. Najua siku ya leo ni siku ya meza ya Bwana. Mapepo hayawezi kukuruhusu kushiriki meza ya Bwana. Unajua vile? Na shangalaka tukisema meza ya Bwana, unakuta kanisa yote ilikuwa na 1000 people. Wakati wakisema tuko na meza ya Bwana, unakuta tu 20 people inabaki. Unajiuliza, sasa hawa watu wote walikuwa kanisa ni Wakristo ama hawako Wakristo? 20 peke yake inashiriki na meza ya Bwana. Yaani ndio iko takatifu hii 20. Ndio wanajiamini kama tuko sawa, lakini hawa wengine wote 980 wote hawako watakatifu. Mapepo inatusumbua. Juu ya nini nimesema vile? Kumbuka, pepo haiwezi taka hata kushiriki meza ya Bwana. Sasa ni vitu vya Mungu. Haleluya. Ni vitu viko holy. Pepo haiwezi. Ukikula tu meza ya Bwana hapa na uko na tuzambi hapa, wengine wanaangukaka chini. Haleluya. Hii ni mapepo yenye inatufanyaga vile. Tuko tunajitambua kama sometimes things are not easy. Karibu pastor.
Sijue tunasema nini kwa ajili ya neno. Mungu amuzidishie, Mungu amubariki. Chapia Yesu mikono. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.